Hebu acha kurekodi, acha kurekodi nimuulize kitu. Frank umesema anafanya biashara? Ana bodaboda, hana bodaboda?
Ndiyo, anafanya biashara. Anayo pikipiki mpya.
Ni ya nani?
Ni ya kwake.
Sasa KIREDIO nataka twende kwa ushahidi. Nataka nimuulize. Ilo duka nani analipa frame?
Sana analipa frame yeye jamani, kwani biashara
Sasa hiyo
Una uhakika?
haingizi yeye?
swala la pikipiki of course huyo kaniambia kwamba alivyokuwa maisha mnunuliaga pikipiki.
Nimemuonyesha, nikuonyesha hizi message. Naomba usirekodi, naomba usirekodi. Kuna message hapa nataka nimuonyeshe ushahidi. KIREDIO na wewe utakuwa shahidi hizi SMS ni nani aliyenunua hii pikipiki. Na nimeinunua hii hapa. Soma hizi SMS. Una uhakika hii nani boda ni ya Frank?
Ndiyo, ndo
Ipi pikipiki sio
Pikipiki ni ya Frank.
yenyewe, pikipiki ndo yenyewe, ndo yenyewe.
ndio yenyewe.
Frenki mme wangu.
Sasa kama ni ya kwake, umesoma message.
Ah, sasa SMS lakini unaziona?
Naomba tusaidie kusoma hizi message. Naomba tusaidie kusoma hizi message.
Baby, pikipiki hii hapa nimechukua leo, picha hiyo hapo. Haya. Ukamjibu. Sasa hizo SMS unaziona hizo SMS ni mwezi March.
Unataka ushahidi gani?
March ni mwezi wa January, February, March ni mwezi wa tatu huo. Ilikuwa mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu.
Ndio alichukua pikipiki.
Pikipiki imenunuliwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa tatu huu jamani, mbona mnanichanganya?
Sasa kwa nini nitumie uhuni?
Siwaelewi.
Sasa ngoja nikwambie kitu.
Mbona tumia uhuni? Kitu kinaelezeka.
Ngoja niwaambieni kitu.
Kitu kinaeleweka hiki. Bodaboda si nimenunua mimi mwenyewe.
Yaani hapa cha kufanya hapa sasa hivi.
Ulishawahi kuiona kadi ya nani? Ya hiyo pikipiki?
Nishawahi kuiona ndio kaandika Frenki. Tulienda kuchukua wote hiyo pikipiki.
Una uhakika? Una uhakika?
Sasa ngojeni.
Tulienda kuchukua wote.
Hauko serious wewe.
Niko serious.
Ngojeni.
Hayupo serious.
Frank ameondoka hapa saa ngapi? Ametoka saa ngapi?
Ameondoka hapa asubuhi.
Hatuwezi kumpata sasa hivi labda.
Tunaweza kumpata maana bado hajaja hata kula chakula cha mchana.
Anakuja kula mchana.
Anakujaga kula mchana. Naweza nikampigia simu akaja kula chakula. Atakuta wageni.
Ngoja nikwambie, ngoja mimi nikwambie tuachane na stories za nini na nini. Huyu hapa of course amenitafuta mimi muda mrefu. Amenitafuta muda tulikuwa tumfanyie challenge, akaniambia anarudi, anataka tumfanyie surprise tu, ana zawadi zake ili tuje hapa hivi. Sasa mimi sio kwamba namtetea, lakini wewe upo mwenyewe unakaa upande wako. Umemuona amekuonyesha picha yake, amekuonyesha text zake, amekuonyesha boda boda umeiona. Kwa hiyo sasa ni wewe labda lengo la wewe labda ukae naye huyu na wewe Frank labda kama unaweza tukampata ili Frank ya nini ajibu maswali hayo. Kwa sababu sasa ameonyesha ukweli anamjua Frank na namba umeshahakikisha. Sio rahisi
Ngoja nimpigie mume wangu.
Haya mambo ya ajabu sana,
kutengenezwa.
Ngoja nipigie mume wangu ananili.
yanasikitisha sana.
Aje akija kula atakuta wageni wake.
Frank namtumia pesa. Lakini nyumba yani nimeikuta tofauti kabisa na pesa nazomtumia. Pesa anapeleka wapi Frank? Kumbe yupo busy na wanawake. KIREDIO. Unajua Frank ana akili ujue. Hatari sana. Na hili ni baraa.
Claudiums.
Na nikipigia simu akamwambia ngoja aje kwanza. Maana hata sielewi.
Hello?
Halo? Halo?
Hello? Yes, hello.
Mpenzi wangu za sasa hivi.
Poa, mambo.
Pole na kazi.
Ah, asante. Nipo mtaa wa pili tu hapa narejea sasa hivi.
Ah.
Yeah.
Basi nyumbani kuna wageni wako na tayari chakula kimeiva.
Ah, okay, sawa. Soon tunafika hapo mama.
Haya poa.
Ah.
Mbona sielewi jamani, mbona mnanichanganya? Ngoja kwanza afike maana sielewi kabisa.
Sema atakuwa na muda mpaka umepiga mapicha ukutani huko.
Tuna muda ndio, tuna muda mrefu.
Muda gani sasa unasema?
Sasa tangia mwaka mmoja kabisa umeisha.
Naona picha zinatembea ukutani huko yani. Haya jamaa, ngoja tumsubiri hapa.
Usiondoke KIREDIO. Naomba tumsubiri mshenzi wa tabia.
Nakwambia
Malaya mkubwa.
mimi kupigana ndo siwezi.
Wanaume weusi wanaanza, yani nilikuwa siamini kwa sababu wanaume weusi nilikuwa naamini wametulia sana.
Uje kumfumania.
Sijawahi kumkuta na chochote na simu yake, mimi anashika simu yangu nashika simu yake. Sijawahi kumkuta na chochote kwenye simu.
Frank umalaya kaanza lini? Frank umalaya kaanza lini?
Ndio maana nasema huyo mwanamke ni mwanamke gani anayesemea kwamba ni mke wake? Kajua labda amemfananisha.
Sasa miaka mitatu mingi.
Tena thubutu.
So ananili labda.
Tena usiongee, tena
So Frank mwenyewe.
Ah, sasa msiongee hivyo sasa.
koma, tena koma.
Ngoja niwaambieni.
Tena koma.
Yaani nyie hamtaki kuongea
Mtu mwenyewe kelele,
Tena koma,
hivyo.
sikupiga kelele dada yangu.
koma. Tunatakiwa mstaarabu. Naweza
Huyo mwanamke mwenyewe
Ah, subiri.
nikakutoa nje sasa hivi.
sana anakuja.
Sikieni basi kwanza. Yaani nyie hapo hamtaki hata
Anakuja sasa hivi atanijibu moja
Mimi ni
kugombana.
kwamba mimi au yeye.
mstaarabu sana. Mimi ni mstaarabu sana ujue. Mpaka dakika hii nimekufanyia ustaarabu sana.
Ngoja afike.
Ngoja niwaambieni kitu, nyie hamtaki kugombana. Wewe mwenyewe ushamuona Frank ndo hapo umemwacha hapa amefanya hivi. Wewe mwenyewe ushamuona Frank wako ndo kweli.
SMS zake huko. Yaani nyinyi mtakuwa mumsikilize.
Sijawahi kumuona Frank akiwa na tabia hiyo, sijawahi.
Frank akija. Haya.
Sasa ukae ukijua vitu anavyovitumia na spendi na wewe nje.
Haya, ngoja tumsubirie basi.
Ah, sawa sawa, saweni saweni saweni.
Ngoja tumsubiri. Si anakuja?
Na ninawatoa wote humu ndani na Frank.
Yupo anakuja.
Na yaani ukae ukijua kama mtaondoka wote hapa nyumbani.
Aya, ngoja tumsubirie Frank afike tuone nani atatoka kati yangu mimi na wewe.
Ni afadhali niweke paka wakae humu ndani, panya nifuge.
Haya.
Hamna adabu kabisa nyinyi.
Ah.
Hamna adabu.
Kwa Frank akija mimi mnaniruhusu nirekodi au ndo nafika tena hapa mnaniambia nisirekodi?
Mimi nimeambia hivi. Fanya na rekodi.
Ah, mimi nimewauliza tu sasa hiyo ya sasa hiyo. Maana sasa hivi Frank akija mnaniambia nirekodi au nisirekodi? Maana mimi sasa nabaki tena hapa hivi. Nakuja napigwa huku kimya kimya.
Mpigie.
Anasema anakuja.
Na ikiwezekana wailete ile bodaboda. Mwambie aje na ile bodaboda.
Akijaga mchana anakuja na usafiri.
Huo ndio usafiri wake wa kuendea kazini. Kwa nini asije nayo pikipiki yake? Lazima aje nayo. Huo ndio usafiri wake.
Basi tusubiri. Basi tusubiri.
Huyu nani?
Huyu nani Frank?
Huyu nani yako Frank? Huyu nani yako? Nijibu.
Hebu subiri.
Jamani, kama umeangalia video mpaka hapa, sasa hivi ni saa ngapi? Sasa hivi ni saa 8 na waeditia video nje niwapostia asubuhi, Jumapili asubuhi. Mimi ndo naenda kulala sasa hivi. Nimesema hapana, wacha niingize tangazo katikati. Na hili ndo tangazo langu. Hii ndo ajira yangu jamani. Kusababisha maugomvi tu. Kwa hiyo naomba uniungishe. Kuniungisha kwako ni kusubscribe hapo chini. Najua wengi ndio mmesubscribe, lakini wengi pia bado hamjasubscribe kwa sababu part 1 ina viewers zaidi ya 200,000, lakini subscribers ndio nao sijui 90,000 na ngapi au wanaingia laki. Yaani bado kuna watu 100,000 wote hawajasubscribe. Subscribe ili nikiwa natoa video zangu huwa unaziona bila hata kuingia Instagram, bila kuingia TikTok, unakuwa tu unaona unakutana video za KIREDIO. Wadada wa Oman mmenitafuta wengi sana na kuna wengine wanakuja mwisho wa mwezi KIREDIO KIREDIO KIREDIO. Asanteni sana kwa kunipa kazi. Mimi nipo na wasubiri watu wa Oman. Ukiwa unakuja njoo tukamfanyie mpenzi wako surprise. Ukiwa unakuja njoo tukafanyie familia yako surprise. Sio lazima ni mpenzi tu. We just create memories, unajua eh? Tunaweza tukatengeneza kitu kikubwa tukajua kwamba ametoka Oman akawaletea ndugu zake zawadi na hivi na hivi na hivi na hivi. Haya, umenisikiza? Subscribe jamani, nisaidie. Kama hujasubscribe wewe nisaidie tu kusubscribe. Unakuwa umeniungisha hivyo. Yeah, subscribe. Yaani hapo subscribe, yeah. Haya. Twende mbele, ila huko mbele msinicheke maana nitaka kupigwa.
Huyu nani?
Huyu nani Frank?
Huyu nani yako Frank? Huyu nani yako? Nijibu.
Hebu subiri. Hebu tulieni kwanza hapo.
Naomba
Mbona mrekodi wanangu? Mbona mrekodi wa KIREDIO vipi bwana?
Tulia basi kwanza, mimi nifanyaje sasa?
Mbona mrekodi?
Ama mtu anarekodi tena, eh?
niulize kuniambia ni nani?
Huyu nani? Huyu nani yako?
Kwanza wewe nani kakwambia uruhusu watu kuingia ndani bila ruhusa?
Wameniambia ni wageni wako. Kwa nini siwaruhusu? Ni wageni, wameniambia ni wageni wako, ndio maana nikakuita uje
Kwanza na wewe umerudi lini?
Usiniulize swali la kipumbavu.
nyumbani. Amerudi lini? Kumbe unamfahamu? Kumbe unamfahamu ni nani yako? Nijibu, ameniambia ni mpenzi wako, ni mchumba wako. Nijibu ni nani yako?
Hivyo Frank, unaweza ukanifanyia upumbavu na ufanya?
Nijibu ni nani yako? Ni nani yako? Mbona unakaa nijibu?
Frank, unaweza ukanifanyia upumbavu na ufanya huu?
Nakuuliza. Nakuuliza nijibu.
Hebu subirieni, hivi vitu vinaongeleka bwana.
Nijibu, vinaongeleka nini nijibu?
Vinaongeleka.
Umeniambia kumbe unamfahamu mpaka unaniambia nimewaruhusu watu waingie ndani, kumbe unamfahamu.
Subiri, subiri taratibu. Sikiliza Frank.
Yaani unanibarikia mimi unaniletea ujeuri.
Nakutumia pesa, una kazi ya kuweka picha za wanawake.
Dada samahani, usinanili huyo hapa mpenzi wako, naomba mpambane huko.
Una kazi ya kuweka mapicha ya wanawake ndani.
Kaka mimi naondoka.
Oa, msirekodi mwanangu.
Usichane picha zao.
Msirekodi bwana.
Naomba funguo ya pikipiki.
Oa, msirekodi bwana.
Naomba funguo ya dukani.
Vinaongeleka bwana hivi. Tukae chini tuongee.
Sihitaji kuongea na wewe. Naomba funguo ya pikipiki, naomba funguo ya duka.
Tuna uwezo wa kukaa tukaongea.
Frank, twende ukanipe funguo ya duka. Twende.
Subiria basi kwanza.
Sasa
Toka dada nje.
Nitoke nje au wewe ndio utoke?
Toka nje.
Yaani nakwambiaje mbwa wako huyo hapo kashafika na mbwa.
msipigane bwana.
Ukapambane huko.
Msipigane bwana.
Mtoe nje, mtoe nje.
Subiri basi, subiri basi kwanza.
Mtoe nje.
Wewe jamaa naona angaliaje hapa bwana?
Najua hebu tunatanyie.
Unafanya mambo ya kipumbavu.
Acheni bwana. Acheni mambo yenu.
Tawaua.
Subiri basi kwanza, wewe
Tawaumiza nyie.
Wewe vipi?
msifanye mambo ya ajabu
Mnaniharibia vitu ndani bwana.
Tawaumiza.
bwana.
Toka nje, mtoe nguo wako nje.
Oa, hapo.
Yaani sitaki
Ama mimi mwenyewe nakusaidia wewe.
Toka nje.
Subiri basi kwanza.
Tumetulia tukakaa chini tukaongea. Umesikia?
Watawachanganya sasa hivi.
Alafu
Watoe nje.
Subiri basi, subiri basi kwanza, subiri basi kwanza.
Sitaki mtu ndani.
Subiri basi kwanza. Oya, oya, oya.
Hapa kwako
Unafanya mambo ya sasa.
Frank, toa. Naomba nitoe malaya nje.
Twende tukaongee nje kwanza. Twende tunaongea,
Sihitaji kuongea.
Subiri basi kwanza, subiri basi kwanza. Oya.
Sihitaji kuongea na wewe.
twende tukaongee nje.
Sihitaji kuongea na wewe. Toa malaya nje.
Vinaongeleka hivi vitu. Twende tukaongee nje.
Nipe funguo yangu ya nyumba.
Sikia, tunaongea. Sawa.
Nipe funguo ya nyumba.
Tunaongea tunaeleweka tu.
Tangulia.
Alafu mmesikia nyewe?
Naomba funguo.
Ama wewe unamwona alishia simu huyu huku, umeona na rekodi.
Masuala kurekodi.
Naomba funguo.
Oya vipi bana?
Nimekuja tu hapa hivi.
Ya nyumba ya duka.
Sikia. Tutaongea.
Pikipiki iko wapi? Naomba funguo ya pikipiki. Sihitaji kuongea.
Mke wangu tunaongea hivi vitu vinaongeleka bwana. Eh?
Naomba. Frank, naomba funguo.
Tunaongea.
Naomba funguo.
Oh, si rekodi.
Nataka funguo Frank.
Nitakupa. Lakini naomba kwanza tuongee. Tuongee kwanza.
Sihitaji kuongea na wewe.
Oya, mimi hapa kuna watu mwanangu, mimi hapa naona uzalishaji huu.
Naomba funguo yangu. Tembea. Na wewe mara yako toa nje. Tembea na mara yako.
Sasa pikipiki unaweza kuendesha?
Naomba funguo. Naomba na huyo dada atoke humu ndani. Nafunga hii nyumba naondoka.
Sikia basi, sikia.
Wewe mara toka humu ndani.
Oya, taji, tuondoke.
Oh,
Ondoka bwana. Sasa mimi hapa nimerekodi, wewe umeniita mimi nimekuleta mpaka hapa hivi. Ah, wewe umeniita mimi nimekuja mpaka hapa hivi tena. Mbona anabadilikia? Ah.
Naomba mara toka humu ndani.
Mbona kijinga.